Ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Nikushukuru kwa kutuchagua, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo. Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya nadi viwanda 20 yatangaza mikakati nchi kujitosheleza kwa sukari. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili limeandika 16 wadakwa Merelani Kitalu alichozuia rais. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika wataalamu wajibu maswali chanjo ya corona Dr. Molel. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bandari kavu kukuza biashara na Burundi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia ashuhudia rais wa Zambia akiapishwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele: wafanyakazi TRA waliokufa ajalini watajwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Sabaya IGP Siro Kibatala awaweka katika orodha ya mashahidi wa Mbowe, maofisa polisi luteni wa JWTZ nao watajwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Kitila na mkakati wa kuinua viwanda kukabili uhaba wa sukari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Kanisa serikali watoa msimamo miujiza ya mtoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Askofu Gwajima ngoma ngumu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika ndani ya habari changamoto fursa za sarafu za mitandaoni. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mali ya magendo ilivyokatisha uhai maofisa wa TRA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tutazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Gwajima atinga mbele ya kamati kwa masharti, ni kwa ajili ya kuhojiwa kwa tuhuma zinazomkabili mbele ya kamati ya bunge. Akataa kukalia kiti kilichoandaliwa pamoja na kipaza sauti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika IGP SIRO Sabaya kutoa ushahidi kesi ya Mbowe. Habari katika ukurasa wa 4. Mahakama yatupa pingamizi utetezi kesi ya Sabaya. Habari katika ukurasa wa 4. Kilichoua watumishi watano TRA hiki hapa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika ziara ya mwenyekiti CCM Mara, RC yafichua madudu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Majira, jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika Siro kunguruma kesi ya Mbowe, Sabaya naye atajwa jamhuri kupeleka mashahidi 23, vielelezo 19. Habari katika ukurasa wa 2. Askofu Gwajima awekwa kikangoni kwa saa 2. Habari katika ukurasa wa 2. Chanzo cha ajali iliyoua maafisa watano wa TRA chawekwa bayana. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo wa TASAC watimuliwa kikao kamati ya bunge. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo limeandika serikali yaweka kiporo usajili ligi kuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tulitazame gazeti la Jamhuri. Jamhuri lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni mamluki wa CCM wakaliwa kooni, mtandao wa kumpinga Rais Samia wafukiziwa moshi, waahirisha vikao kupinga chanjo, waanza kuogopana, Askofu Gwajima atwishwa msalaba, Rais Samia aonya 2025, katibu mkuu asema hakuna mkubwa kuliko chama, watajuta. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika virusi vingine hatari vyatajwa, habari katika ukurasa wa 3. Ajali za kutisha zimedhibitiwa, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri lenyewe katika makala limeandika, katika makala ya sitani limeandika Dede Mwakabibi urais mwaka 2020 2025 CCM, binti wa Afghanistan alilia dunia, habari katika ukurasa wa 10. Wasiochanjwa waliochanjwa walaumiana, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Mbowe wenzake yaiva. Upande wa mashtaka waandaa mashahidi 24 vielelezo 19. Upande wa utetezi nao wamtaja IGP SIRO Sabaya kuwa mashahidi wao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika watumishi watano TRA wafa ajalini wakifuatilia magendo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Dr. Molel awatoa hofu wa Tanzania usalama wa chanjo corona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mawakili wa Sabaya wabanwa tena mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo ya michezo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, lenyewe limeandika kwa maandishi yaliyokozwa, Simba Yanga shosho, kuna mtu ataumia, Bocco Diana Ruanga uso kwa uso Moroko. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika live kutoka Moroko. Yapo maelezo kuhusiana na kile ambacho kimetokea kule nchini Moroko. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Muhilu Metacha na waziri maisha yapo kasi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika sababu tatu Yanga kuvunja kambi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Ndemla amewaitwa da, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hukumu ya Morrison pressure juu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kombe la ligi kesho Jumatano ni West Brom versus Arsenal saa 4 kamili usiku. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni zamu ya gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo. Lenyewe limeandika Sako Banda kazi ipo, wakati Yanga wakitua leo, wa Zambia wamfuata Aucho da. Yanga yataja sababu za kusitisha kambi Morocco. Mastaa Simba Yanga SC wakutana Airport Morocco. Azam waanza kambi ya siku 12 Zambia. Mwalimu Kashasha azikwa da, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Makambo Mayele wapewa kazi maalum, Moloko ajazwa upepo Yanga. Na hizi ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Extra. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tufuate Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Instagram ni Toka Zamani underscore TV, pamoja na Twitter ni Toka Zamani underscore TV.